Karibu sana kwenye burudani za Kajenjere TV. Mimi naitwa Dylan mjumba wa burudani. Endelea kufuatilia burudani ambazo nyingi na umeamua kuzifuata wewe. Nipo na Aunty Lulu, daktari hatari mwenyewe amekuwa akijiita hivyo. Mimi kilichonishangaza ni kwamba muonekano ambao leo nimekutana naye. Sio amepaka nini usoni. Aunty Lulu. Nzuri basi tufanye interview. Mambo. Mambo. Mpaka naogopa.
Endelea kuongea mambo mengi muda mchache.
Mzima.
Nimefariki, sio unaona hapa marehemu nimelala kitandani kwenye jeneza.
Basi tuachane na hayo. Na chambo jamani. Muonekano huo ni nini?
Ni mpaka dawa za kuondoa nuksi.
Ah. Kwa dawa kuondoa
Ili watu wakiniona wananitongoza.
ya kuondoa nuksi kwa maana gani?
Wakiniona wananitongoza maana na miaka 6 sijatongoza.
Sio kweli bwana. Uzuri huu.
Nimekwambia na nuksi unaniambia uzuri, uzuri unatokana nini hapo?
By the way, hongera umefanikiwa kufunga ndoa. Nimeona kwenye page yako ya Instagram umeolewa rasmi. Hongera sana.
Wewe una ndoa fashion. Yaani wenzenu wanatoa hongera tu akifungua biashara, nyinyi mnatoa hongera mtu akifunga ndoa. Yaani mmeenda kufunga matatizo mnanipa hongera.
Hujafurahia kumbe?
Ni matatizo tu.
Kwa nini?
Kwa mtu anayefurahia ndoa, ndugu yangu.
Wapo mtu anafurahia kuolewa.
Nyota zao ngumu. Mimi nyota yangu ambayo inapepea siwezi kufurahia.
Au sio?
Mimi sinipe hongera siku mwanangu oya. Umetisha, umefungua hicho, umefanya hicho, umefanya hicho. Nipe hongera kwenye matatizo nenda kutumikia usiku na mchana. Unafua na deki na kwa usigeli wewe usigeli.
Lakini kuna kidini Waislamu wanasema sio vitu vyake ila tu anafanya, lakini yeye kazi yake kuja pale ni kuhakikisha kwamba anaongeza familia mwanamke.
Nani?
Kidini kwenye ndoa mwanamke kazi yake sio kufua, kupika, kuosha vyombo, kazi yake ni kuongeza familia.
Sasa wanaume zetu wa bongo wanaelewa hiyo.
Ngumu. By the way pia nataka nifahamu kutoka kwako, inakukera kiasi gani pale mtu ambaye unakuwa ni watu wa karibu sana unawafahamu, alafu baadaye wanakuwa wanakorofishana, wanakuwa wanatengana kwa kuwa mbali, kila mtu anafanya maisha yake, wamekunjiana. Inakukera kiasi gani ukisikia vitu kama hivi?
Hainikeri. Ukiona kitu kinaondoka kwenye maisha yako sio sahihi kwa ajili yako. Umeelewa? Ukiona mtu yuko rafiki yako baadaye anaondoka anafanya maisha yako, hakuwa rafiki yako, alikuwa ni snitch tu. Ndio ile snitch sio mwana, snitch sijui nini na nini. Ukiona mtu anaondoka kwenye maisha yako mwache aondoke, anakujazia kiwingu, pengine alikuwa anakujazia mikosi na minuksi. Mwache asepe. Hata mimi naweza nikafanya hata shughuli, haiwezi kunikera.
Shughuli.
Mimi nafanya shughuli, yani sasa tena sasa nataka nianze. Ukini snitch nafanya shughuli. Nikigombana na wewe shughuli. Nikifanya hivi shughuli, yani nitaleteni sare hadi wanakuletea kijora wanashona shati. Unakikata unashona shati. Kuna nini nimesnitchiwa huku? Oya nimeachwa.
Kwa hiyo imekufurahisha kiasi gani au imekukera kiasi gani kumuona Harmonize na Diamond Platnumz wapeana mikono kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu sana kutokuwa karibu?
Hiyo imenikera. Hiyo imeniuma.
Kwa nini?
Tutaweka wapi sura zetu wabaya? Yaani sisi tutakiwe ule utimu kwamba Konde, Diamond. Yaani kuna vitu kupatana mnakuwa mnatudhalilisha sisi, tunaweka wapi sura zetu? Yaani mimi Konde na Diamond sitamani wapatane, yaani natamani wagombane tena itokee bomu kali. Kitoka kila mtu mweusi kapigwa na moshi. Hayo ndo maisha ninayoyataka.
Kwa hiyo imekukera sana.
Sana nimeumia, nimelia sana. Huwezi amini sijala tokea juzi.
Imetokea jana ujana tangu juzi vipi?
Hajuzi nilikuwa na stress. Kutokea jana walipopatana tu pale chakula kigoma kupita.
Ushauri wako kwenda kwa Harmonize kwa yeye ndo anaonekana kama vile anashobokea kwa sababu alimfuata gata Alikiba kule kwa mama Kizimkazi akamkumbatia kwa nyuma. Jana pia akamfuata Diamond akampa mkono kwa namna fulani, inaonekana hivyo watu wanamshushia madongo huko. Ushauri wako kwao ni ya upi?
Balance shobo, tuache ombea tufanye kazi zetu. Yaani kuna namna mtu balance shobo zako, ishi kwenye mipaka yako.
Harmonize.
Yaani mmenuna nunia nini? Vita ni vita, mura loga, pigana sana, piganeni, ila msipigane tu risasi. Piganeni makombola, pa, unalipokea huko na pa. Pa, Instagram nyoko, fyoko, hey, Instagram inachangamka. Sasa unaweza kujipendekeza mtu wa kiume, haipendezi kwenda kama ndo demu. Angetulia tu pale akaze ili na sisi tupate pa kuongelea. Tupate hata pa kupiga, tupate hata kutengeneza hata training kidogo, hata unajisikia hata nikiingia Instagram nikisema ni wewe Konde fala sana. Hiyo inaondoka misitu na nyika. Sasa anakopa anapatana patanaje kifala. Watu wenye akili timamu wapatanaje? Sasa napatanaje?
Kwa hiyo upo timu gani kati ya Diamond na Harmonize? Timu gani?
Sijui hata. Mimi nipo tu.
Konde Gang eh?
Chino. Chino wana mani, Chino wana mani.
Wanamani Gang.
Chino wana mani.
Ndio kundi lako. Na ile la Lukamba.
Kawi sio.
Kamba. Mimi mshabiki, yani nipo kote kote, yani sieleweki, yani mizani yangu iko hivi.
Kwa hiyo ueleweki.
Sababu Lukamba ile ni familia, yani ule usimweke kwenye kundi la mashabiki au kundi la nini. Lukamba mimi ni familia. Upo nyonyo. Kwa hiyo inatakiwa yani mimi niweke tu nipo tu, yani sieleweki Konde Gang. Wasafi nipo na bang hivi na bang.
Ah, mizani inapima hivi.
Nashuka hivi napanda, kizidi huku nazidi hivi, kishuka nashuka hivi. Yaani sieleweki mbele wapi nyuma wapi, hela wapi duniani wapi. Yaani duniani sipo, hela natafutwa.
Mapenzi yanakuumiza anti.
Mapenzi nini?
Mapenzi unafahamu? Upendo baina ya mtu na mtu, mwanamke na mwanaume.
Da, hela zinaniumiza. Unajua hela ni ngumu sana. Hivi unajua wanaume ni wengi. Ukiniacha sasa hivi baadaye na update. T T T. Ila hela zikikuacha mwanangu, hamna ku update wala update. Pambana wewe dekeza. Sasa mimi kama wewe kila siku naona status zako umeposti tu mara kikopa, mara umposti nini kijana tafuta hela.
Sasa si ngoma tu hapo nazipenda waga naekaga vile ngoma zile.
Ngoma? Uone kaka ngoma status.
By the way pia lakini Aunty Lulu hongera.
Ah, kaka
Si ngoma naekaga vile.
ngoma gani na kaka status?
Si za Mario, Diamond, Alikiba.
Uone kaka ngoma status unakaga PC yako moja, yaani kama kuna mtu anaangalia interview usijifanye kama una nini.
PC. PC na posti kusinauzaga.
Sio PC, computer.
Sio kompyuta.
PC yako ile unaiwekaga hapo, umeweka hadi kwenye simu yako iko wapi?
Ah, sasa si yangu Aunty Lulu. Eh?
Acha ujambazi mtoto. Tulia.
Mapenzi hayakuumizi na kila kitu kinaenda sawa kwako. Anaitwa Aunty Lulu, daktari. Hebu nipe ile ladha ile daktari hatari, sielewi unaongea vipi? Hebu niambie, unasema nini ile?
Wananiita daktari hatari, daktari mtamu, kungu wa makungu, anti mwenye anti zangu mjini. Watoto wa Uswazi wananiita kungu wenu, kungwi. Watoto wa Ushuani kule Masaki Oysterbay wananiita anti mwenye anti zangu, anti tajiri, daktari hatari, daktari mtamu mwenye ladha yangu, mwenye utamu and vanilla.
Daktari hatari, daktari mtamu, tajiri. Nimekalili hapo kuna tajiri, lazima naondoke na mavumba. Mimi naitwa Mjumba Burudani Dylan, Mjumba kamera ni Edi Mnyama Perfect Kipara. Asante.